Naam, Aprili 3, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview. Nipo na diwani kupitia kata ya Mtoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Bernard Mwakyembe. Tuna mambo mengi mazuri ya kuzungumza siku ya leo. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview. Okay. Mwakyembe, niambie sasa hivi tumeona juzi kati hapa Chama cha Wananchi CUF wakimaliza mgogoro wao na nafasi ikipewa kwa Profesa Lipumba kama mwenyekiti, mahakama ikimtambua kama ni mwenyekiti, yani mahakama inathibitisha kile ambacho kimezungumzwa na msajili wa vyama vya siasa kwamba kauli ya msajili wa vyama vya siasa kumtambua Profesa Lipumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mahakama nayo imethibitisha kwamba Profesa Lipumba ni mwenyekiti halali wa Chama cha Wananchi CUF. Lakini baada ya tamko hilo tumeshuhudia kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF hakiama kuelekea chama cha ACT Wazalendo. Lakini tumeona pia na baadhi ya wanachama wengine nao wakihamia ACT Wazalendo. Wewe umekuwa katika upinzani pia kwa muda mrefu. Hali hii wewe unaionaje kwenye taswira? Kwa sababu wengi sasa hivi wanazungumza, wengi wao baadhi unaona wanasema kwamba Chama cha Wananchi CUF kinaelekea ukingoni, sasa Chama cha Wananchi CUF kinakufa.
Ndio.
Wewe umekuwa mpinzani kwa muda mrefu kabla hujahamia CCM. Niambie unazungumziaje pia hichi kitu? Wewe unaonaje kwenye tathmini yako?
Mimi kwanza kuhama kwa Maalim Seif kwenda ACT ni jambo la kawaida sana. Ni sawa na Lowassa alivyotoka CCM akaenda Chadema.
Okay.
Haikufanya Chama cha Mapinduzi kiteteleke. Lowassa ametoka Chadema amerudi CCM, haijafanya Chadema iteteleke. Kwa mimi naamini CUF kama wakijipanga vizuri wataendelea. Sawa, na sisi pamoja, mimi ni Chama cha Mapinduzi, lakini sio kama nakataa upinzani. Upinzani uwepo, lakini upinzani wenye tija. Kwa hiyo Maalim kuenda ACT ni utaratibu wa kwake pamoja na watu wake. Kwa hiyo itamfanya Lipumba ajipange vizuri akiwa na watu wake ambao wanaimba wimbo mmoja, kuliko mkiwa ndani ya chama kimoja, huyu anaenda mbele, huyu anakuvuta shati.
Moja.
Lakini sasa hivi alionao anaimba wimbo mmoja na Maalim alikoenda ACT naye anaimba wimbo mmoja. Lakini tu niwakumbushe Watanzania, tulipokuwa tunahama sisi kwenda kutoka Chadema tunaenda CCM, watu walisema wakina Mwakyembe wamenunuliwa. Sasa nataka niwaambie Watanzania kwamba mtu kuhama chama ni utashi wa mtu binafsi. Sasa kama Mwakyembe alinunuliwa kutoka Chadema kwenda ACT kwenda CCM, basi Maalim amenunuliwa kwa shilingi ngapi kutoka CUF kwenda ACT? Kwa hiyo nataka kusisitiza tu Watanzania kwamba mtu anapotoka chama kimoja kwenda kingine ni utaratibu wa kawaida kabisa.
Okay.
Wa kawaida kabisa kwamba huyu mtu ameona hapa siko sehemu sahihi au ameridhika na sera ya kile chama kilichopo, ndio anaweza kamove kutoka kwenye chama kimoja kwenda chama kingine.
Okay. Lakini hauoni kwa hichi ambacho labda wanakizungumza watu inawezekana kikawa kina ukweli labda, kwa sababu wengine wanasema kwamba iweje mahakama impe uhalali Profesa Lipumba kwa sababu ni mtu ambaye alishaondoka ndani ya chama then baadaye anarudi pia tena, lakini baadaye tena anarudi tena na anarasimishwa kwamba yeye ni mwenyekiti halali wa iko chama.
Ndio.
Wengi wao wanasema hiki chama tena hakiwezi kufurukuta kama kile. Na tumesikia hata Zitto alizungumza kwamba chama cha kikuu cha upinzani sasa hivi tukizungumza kule nani visiwani ni ACT na CCM. Wewe unahisi ni sawa hiki ambacho anakizungumza pia Zitto?
Kwanza mimi niseme Zitto anajidanganya.
Okay.
Yani kuwachukua watu wa CUF kuja ACT haimaanishi ndio chama kikuu cha upinzani.
Okay.
Yaani hakuna fakta yoyote anaweza kuithibitisha leo Zitto kama yeye ni chama kikuu cha upinzani. Kwa sababu yeye kama chama kikuu cha upinzani akumbuke mbunge yuko peke yake. Sawa? Na hana lolote. Yaani niseme tu kwamba chama kikuu cha upinzani kitabaki ni Chadema sasa hivi na chama kingine ni chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo Zitto anajaribu kutengeneza PR tu kwa maanisha wa Tanzania na kufanya kwamba aonekane chama chake ni kikubwa. Zitto alisimamisha wabunge nchi nzima hapa Tanzania bara. Nchi nzima alisimamisha wabunge. Lakini Watanzania hawakuchagua ACT hata moja. Watu wote walipigia Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaendelea kuwa chama tawala. Sawa? Na vyama vingine wakapata kura, lakini hawakuwapa ACT. Kwa ile picha aliyopata 15 ategemee Zitto Kabwe 2019 hii. Na mimi namwambia tutaanza kumshughulikia hapa Temeke. Temeke hii akipata mtaa mmoja Zitto Kabwe yeye mwanaume.
Okay.